Ni kitu kiswali zuri, lakini ujue kikubwa duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix, lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri, njia yao walioitumia wasanii kujitumia category zao it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana mimi niwekeni kwenye hip hop hata kama deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no. Muziki haupo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui anaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza akasema bana mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop. Niwekeni kwenye nini? Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa ana deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana. Hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi.